Kwamba kama kifo vile, hawa hujui mchezaji gani amesajiliwa wala humjui mchezaji gani anakuja. Na mfano mdogo umeona leo, ndugu mwandishi, nyinyi wenyewe mmepigishwa changa la macho, mmeenda zenu airport, mchezaji hamumuoni, mchezaji sijui amepita wapi, yani mchezaji sijui ndege labda imeshukia kule Avic Town. Kwa hiyo nyinyi mmeenda pale mmepiga piga story tu wenyewe, mmerudi. Kwa hiyo usajili wa Yanga ni mzuri kwa sababu mwaka huu kwanza tunachokipenda wamekuwa wasili zaidi, na kinachotakiwa kuwa wasili zaidi, sio kila kitu unaweza kukiweka bayana. Yani inatakiwa hatua kitu kikae kama vile, yani unakuta kwamba timu inafanya mipango yao usajili. Hata tunavyoangalia Manchester United unakuta timu yani unaambiwa tu amesajiliwa mchezaji fulani, tetesi zipo lakini zisizidi sana mpaka wapinzani wanajua, na wachezaji wakishafika inakuwa wanachokifanya hawakijui. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wetu wanachokifanya. Sisi wenyewe, mimi nikiwa kama mwanachama wa wakali wa Mzinga hapa, wanachama wa Yanga na wakali wa Mzinga, wala sijui mchezaji gani anayetaka kuja, nasikia tu Peter Shalulile mara Kamugisha sijui mara nani, lakini ukweli halisi anajua Ally Kamwe na bosi wake au na bosi wetu.
Ni wazi.